Ambacho hakita faili ripoti faini milioni 5. Mimi binafsi nikajiuliza, ndugu mrajisi, huyu mtendaji atabakiaje Lulu hajafaili litani, alafu chama changu kikapigwa faini milioni 5? Mimi kama mwenyekiti na wajumbe wangu wa bodi siamini kama nitamwacha. Kwa ni imani yangu kwamba watendaji mtatusaidia kwenda kutekeleza sheria bila shuruti, lakini na sisi tuliopewa mamlaka ya kusimamia basi na tukasimamie. Niwaombe wanaushirika wenzangu kuendelea kuiombea nchi yetu amani ambayo itatufanya ushirika wetu uendelee kukua. Bila amani, bila kulinda amani, hatutapata hata hiyo nafasi ya kufanya shughuli zetu za kiushirika.
AMCOS zinalima, AMCOS zinauza, AMCOS zinatafuta pembejeo. Tangu muda wa kulima mpaka wakati wa kuuza mazao, wanachama wa AMCOS hawana fedha na wanahitaji fedha kwa ajili ya kukidhi mahitajio yao. Wanahitaji fedha kwa ajili ya watoto wao, lakini kipindi hichi hawana fedha. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba kwa kule kaskazini kusini wanaokuwa na makorosho mengi wanauza maua, kwa sababu hawana fedha katika kipindi hicho, inabidi wauze maua. Maana yake nini kuuza maua? Maana yake wanauza korosho zao kabla ya hata maua yenyewe yametokea. Mtu anakuja kununua mikorosho yote, anatoa hela ndogo. Kwa kule Kagera wanaita butura, si butula au butura, butura. Nao vile vile wanaiuza kahawa kabla haijakomaa, kwa sababu na uhitajio wa nini? Uhitajio wa fedha. Kwa TCDC wakaja na huo mpango wa kuona ujumuishaji wa kifedha kwa maana ya kuunganisha SACCOS na nini na AMCOS au Union. Tukatafuta duniani mpango huo ukoje. Bahati nzuri tukaupata Canada. Canada wana model inaitwa the Integrated Cooperative Model. Ile Integrated Cooperative Model inaungana na zile principle zetu, principle namba 6 if I'm not mistaken, ya washirika kushirikiana, kwamba sisi washirika ni jeshi kubwa, kwamba huyu SACCOS huyu AMCOS wote ni washirika, tunaweza kushirikiana. Kwa sisi DSAK tukaichukua ile modo kuunganisha SACCOS, AMCOS. Sasa bahati nzuri AMCOS ni Agricultural Marketing Cooperative Model, na ule ushirika unasema kuna mlimaji, kuna muuzaji na kuna mtoa fedha ambao ndio SACCOS. Sasa tumeifanya hiyo kazi kwa muda huo wote. Niwashukuru sana warajisi wote, hususan mrajisi aliyekuwa Kagera.
Mrajisi tunampa pongezi nyingi na timu yake ninawapa pongezi kubwa. Kwa nini nyingi? Kwa sababu CEOs wanafanya kazi zinazofanywa na timu yao. Kwa hiyo kazi kubwa imefanywa na timu ya Mrajisi. Nawapongeza sana. Pili, tujipongeze sisi tulioalikwa na kuitika mwaliko. Tumejifunza mengi, tumeelimika. Tutaenda kwenye maeneo yetu haya tukayaeneze, na sisi kule watatuona mahiri, tuna uwezo, kumbe tumejifunza huku. Hongereni sana.